Hapa na natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona backless blouse, yani blouse ama topu ambayo haina mgongo.
Okay, hapa nitakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona backless blouse. Inaitwa backless blouse kwa sababu ni blouse isiyokuwa na mgongo. Kwa hiyo hapa niko na vipande vyangu viwili kwa sababu nataka ni double dish. Kwa hiyo nitakwenda kukunja mara mbili namna hii. Akilingani vizuri, kwa hiyo nitahakikisha niko najitahidi kukipanga. Baada ya hapo nitatumia urefu wa kipande changu hiki, urefu kinaishia hapa kwanza, urefu wa 16. Kwa hiyo nitatoa zangu inchi 5. Hapa niko na 17, ile moja itakuwa ni ya kushonea, kwa hiyo ni sawa. Alafu baada ya hapo nitapima upana wa shingo yangu, nitaweka shingo ya tatu hapa. Kwa hiyo nitashusha tu kama inchi 1, yani hapa kutoka hapa hadi hii sehemu nitashusha inchi 1 namna hiyo. Alafu baada ya hapo nitatoa tena 5, nitapima kwapa yangu. Kwapa yangu ni 7, iko hapa. Kwa hiyo nitaunganisha kutoka kwenye shingo kuja hii sehemu namna hiyo. Kifua changu mimi, kifua cha hii nguo ni 32, kwa hiyo ni inchi 8, na kwa sababu ni kitambaa cha kuvutika sitaweka nchi ya kushonea. Na tumbo ni 26, kwa hiyo nitaweka hapa kwenye 6.5. Kisha nitakwenda kukata. Baada ya kukata namna hii, kipande chetu kiko hivi. Kwa hiyo wakati huo niko na vipande vingine kama vinne hivi hapa, cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Viko vina urefu wa inchi 4.5 na upana wa 2.5. Kwa hiyo nitakwenda kuvikunja namna hii. Nitakunja hivi, nitakunja hivi, kisha nitakishona kikiwa na upana huu vyote vinne. Lakini pia hapa na kipande hichi ambacho kiko kina urefu wa inchi, ngoja tupime, kina 26, lakini hakiko kimoja tu, kuna cha pili hiki hapa, urefu ni ule ule, na hiki cha tatu urefu ni ule ule. Kwa hiyo hivi nitakwenda kuviunga. Alafu tena kuna cha nne, kuna cha tano na cha sita, na hivi nitakwenda kuviunga ili viwe mkanda mrefu. Na baada ya kuviunga pia nitakwenda kukunja namna hii kutengeneza mkanda wangu. Nitakunja hivi, halafu nitakwenda kushona, na baada ya hapo nitarudi kuelekeza hatua inayofuata. Okay, wapendwa, nimeshashona mikanda yangu namna hii, iko miwili, huu wa kwanza na huu wa pili, na vile vidogo vidogo hivi hapa viko vinne. Kwa kifuatacho nitakwenda kuchukua kipande changu cha kitambaa ambako nimekata double, viko viwili. Nitakachokwenda kukifanya, nitafanya hivi, nitachukua mkanda mmoja. Unaweza kuona huku mwisho sijaukazia, kwa nitaukazia vizuri, halafu upande ambao utaning'inia mwingine, upande ambao hautaning'inia nitaweka hivi. Alafu nitachukua na mkanda wa pili huu hapa, nitakwenda kuweka hapa. Nitachukua tu vipande vyangu tunne, kimoja nitakiweka hapa, hata hapa kati, na kingine maeneo haya nitakiweka kwa hivi, nitakiweka kwa hivi, na hichi pia nitakiweka kwa namna hiyo, naona. Na hapa pia nitakwenda kuweka, na hapa nitaweka. Baada ya kuviweka hivyo, nitachukua hichi kipande changu kingine, nitakwenda sasa kupitisha kwa huku juu. Nitashona huku juu kote kote mpaka huku pembeni, kote kote mpaka huku pembeni. Baada ya hapo nitakazia huku chini. Nikishaifungua, nikishakuwa nimekazia humu ndani, na huku chini nitakwenda kazia uzi kwa juu, kisha tutaona topi yetu itakavyokuwa. Okay, wapendwa, nimeshona kama ambavyo nimekwisha kuwaelezea. Niliunga huku juu, nikaunga huku chini, na huku chini nikakazia kama mnavyoona, na vipande vyangu hivi hapa. Kwa hiyo mpaka hapa somo langu limekamilika. Hii mikanda utakuwa unafunga kwa nyuma, yani utafunga, utapitisha huu hapa na mwingine utapitisha huku, unaona. Baada ya hapo utarudisha tena, utapitisha hapa na mwingine utapitisha hapa, kisha utafunga. Basi ngoja tujaribu kufunga sasa.
Uko namna hii. Kipitisha hapo, tunapitisha tena kwa huyo na huku tena unapitisha sehemu. Wakati huo unakuwa na balance, shingo ishuke kidogo. Okay, ukishapangilia vizuri ukaona imekaa poa, basi unaweza ukafunga style ambayo wewe uko unaitaka. Kwa unaweza kuona mikanda kama ni mirefu sana, unaweza ukaipunguza ama unaweza ukaiacha hivyo. Kwa mbele sasa, kwa mbele itaonekana namna hiyo. Basi somo letu limekamilika. Kama kuna swali lolote usisite kuuliza. Asante.